Katika ripoti iliyotayarishwa na UNICEF ya ukatili dhidi ya watoto Tanzania matokeo ya 2009 imeonyesha takriban wasichana na wavulana 6 kati ya 10 wameripoti kufanyiwa ukatili wa kimwili na ndugu, na mmoja kati ya wawili amefanyiwa na walimu.
Kaka akapiga simu akamwambia mama, mama ndo akaniambia hivi, kwenu kuna msiba wa Alvin. Nilijisikia vibaya sababu alikuwa ni rafiki yangu na tuliokuwa tunacheza naye mara nyingi, nilikuwa sina rafiki mwingine hapa mtaani.
Ilikuwa kama saa 10 labda, yani saa 10 inaenda saa 10:30 hivi. Akapita na huyo mtoto wake. Alipofika pale kwenye hicho kiukuta hicho, huyo mtoto akasimama, akawa ananiangalia hivi, mimi nikawa namchekesha. Amesimama, yani kama mtoto anasita anataka kuja hivi. Basi kwa vile na mimi nilikuwa na shughuli zangu, nikamwacha, nikaendelea shughuli zangu, nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, jirani yangu nikamwacha hapa, amemaliza shughuli zake kuosha vyombo, akawa anafuta hapa kwenye kibaraza hichi. Kwa hiyo jirani yangu baada ya ile tukio ndo akaniambia kwamba da, laiti ningejua. Nikamwambia nini? Akaniambia ni yule kaka. Baada ya kuniacha vile sekunde tu umeingia ndani, yule kaka kapita, amevaa singlet tu, kumbe ndo alikuwa amefanya tukio hivyo. Muda tu kidogo tu napewa taarifa, pigia simu naambia mtoto hatuko naye tena.
Alikuwa ni mpole sana. Hata tulivyoambiwa lile tukio hatukuamini.
Na sasa mmesikia tetesi huko?
Hatujasikia tetesi zozote.
Marafiki zake mnawafahamu?
Marafiki zake wa huyo kaka mwingine alikuwa amekuja msibani, mpaka hapa tulikuwa naye, kule tulikwenda kumzika mtoto tulikuwa naye.
Hapa ni moja ya kata mkoani Iringa, baadhi ya mashuhuda kwa uchungu wakielezea kisa cha mtoto mwenye umri wa miaka 2 ambaye hivi karibuni inasadikiwa alinyongwa na baba yake mzazi hadi kufa na kisha baba huyo kutokomea kusikojulikana. Nini dhamira ya Jeshi la Polisi kumaliza janga hili la ukatili?
Sisi tuna dawati la elimu ambalo linasimamiwa na kamisheni yetu ya polisi jamii, lakini pia kupitia dawati, lakini pia tuna wakaguzi kata ambao wako kwenye kila kata ambao pia wanafanya shughuli kubwa ya uelimishaji. Hiyo inasaidia kwa kiwango fulani kuhakikisha kwamba matukio yanapungua, lakini pia kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wanapatikana hayo matukio ya ubakaji na matukio mengine ya aina hiyo. Ukiangalia katika takwimu zetu utakuta kuna matokeo mazuri mahakamani. Tuna miaka 30 jela, jela maisha na vifungo vya miaka zaidi ya 80. Kwa hiyo jamii inaona na wale wenye matukio wanaona, kwa hiyo wanajifunza pia. Lakini pia tunajitahidi kwenye kuzipeleleza hizo kesi kwa wakati na kuhakikisha kwamba tunazijengea ushahidi madhubuti bila kuchukua muda mrefu. Kwa sababu kuchukua muda mrefu kwenye kesi pia lazima utaipoteza. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinasaidia kuhakikisha kwamba hizi kesi zinapungua.
Kwa mujibu wa Kamanda Bukumbi, matukio ya ubakaji ndiyo yanaongoza kwa ukatili wa watoto. Sababu anazozitaja ni pamoja na masuala ya ushirikina. Nazungumza na mwenyekiti wa shirikisho la waganga wa tiba za asili Iringa, Mzee Abdi Simba Kasige, kutaka kufahamu nini ambacho waganga wa jadi wanakitaka katika matendo haya ya ubakaji.
Sasa wale waganga matapeli wanawashawishi watu kuwaambia ukienda kubaka utapata pesa. Ni matapeli hao waganga, kwa sababu wanawaibia watu pesa kwa kuwadanganya, utajaza sanduku, nitakupa pete ya utajiri. Sasa mtu akishafika pale akichukua hela zake zote, anamwambia nenda ukauze shamba, kauze ng'ombe, uje utapata dawa, utakwenda kupata hela.
Sasa je, nini kifanyike? Mzee Simba anasema.
Tunajaribu kutafuta polisi waweze kutusaidia kukamata mabango ambayo ndio yanayoshawishi watu. Kwa bahati mbaya sana matapeli wana hela. Kuna baadhi ya polisi wanakuwa wanaweza kununulika kwa matapeli wale. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sasa kwamba iwezekane kwamba mganga yoyote wa tiba asili asipewe kibali bila kupita kwanza shirikisho. Maana yake sisi tutawafanyia interview kumjua kwamba huyu kweli mganga, huyu hapana.
Na je, ni kweli unaweza kutajirika kwa kubaka?
Hakuna dawa ya tiba asili inayoleta utajiri. Kama ingelikuwa kweli dawa ya tiba asili inaleta utajiri, watu wasingefanya kazi. Hata mimi mzee mwenyekiti, mzee Simba, ningekuwa tajiri. Lakini uganga wa tiba asili ni huduma kwa ajili ya afya tu.
Siku 16 za kupinga ukatili ni miongoni mwa kampeni maalum za serikali zinazopewa uzito katika kuhakikisha Serikali inaifikia jamii na kueleza mikakati yake. Nimefika katika halmashauri ya Iringa vijijini na halmashauri ya manispaa Iringa kuona mikakati iliyowekwa na serikali katika kumlinda mtoto na vitendo hivi vya ukatili.
Manispaa ya Iringa kwa kipindi cha miezi 9 tunaona matukio yameendelea kuripotiwa kwa wingi na tuna jumla ya matukio 432 ambayo yameripotiwa, ambao ukiangalia watoto ni matukio 208, na hivyo tunaona tunahitaji kuweka nguvu zaidi na jitihada zaidi kuweza kuzuia. Hatuwezi kusema hali ni shwari angali wako wenzetu ambao wanaendelea kuumia na matendo haya ya ukatili kupitia vitendo ambavyo wanafanyiwa ambavyo vinaleta madhara makubwa.
Tutapata takwimu za miaka miwili kuanzia Januari mpaka Oktoba. Kwa upande wa watoto, mwaka 2022 waliofanyiwa ukatili ni watoto 529 na mwaka 2023 waliofanyiwa ukatili ni watoto 490.
Kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya 2009, ulinzi na usalama wa mtoto sio jukumu la maafisa ustawi wa jamii peke yao, ni jukumu la taifa kwa ujumla. Mratibu wa mradi wa Mtoto Kwanza, Ruben Magayani, anasema kupitia shirika la IDYDC mkoani Iringa, wapo watoto wenye umri chini ya miaka 8 ambao wamekuwa wakipokelewa baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili na kupewa rufaa. Isipokuwa Ruben anasema kwa sasa anaona uwepo wa programu jumuishi ya Mmamu ni suluhisho kumaliza ukatili kwa watoto, sio tu Iringa lakini kwa Tanzania, kwa sababu ni programu pekee ambayo inajumuisha wadau wa afua muhimu zinazomlinda mtoto katika nyanja zote.
Katika swala hili la ukatili, wahanga wakubwa ni watoto, kama ambavyo mmewaona leo wametuonyesha kupitia sanaa, lakini wakina mama na wenyewe vile vile wako kwenye kundi hatarishi. Lakini vile vile kina baba sasa nazo takwimu zimeanza kupanda. Jambo hili si jema, jambo hili halimpendezi Mwenyezi Mungu, viongozi wa dini wamesema. Jambo hili halimpendezi Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya 6.